Yesu peke yake. Biblia imesema kwamba malaika alishuka akamwendea Mariamu akamwambia Mariamu, utachukua mimba, utachukua mimba pasipo mwanaume, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu utabeba mimba na utamzaa mtoto na utamwita Yesu.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, kama kuna nabii wala mtume unayemjua wewe ambaye amezaliwa bila kuwa na baba, mlete hapa. Ukimleta hapa naweka maiki chini, sihubiri tena.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Narudia tena, kama yuko nabii unamjua au mtume au mchungaji au shehe au nani, kiongozi yeyote wa dini aliyetokea pasipokuwa, aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke bikira, mlete hapa. Ukimleta hapa naweka maiki chini.
Ndio.
Ni Yesu peke yake. Haleluya!
Amen.
Ni Yesu peke yake. Haleluya! Ni Yesu peke yake.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Acha nikupe maajabu mengine ya huyu Yesu naye mhubiri mahali hapa, na kama bado hujamkubali mkubali tu, maana ukimkataa, fahamu ya kama kumkataa Yesu ni kuyakataa maisha yako. Kumkataa Yesu ni kuitafuta jehanamu moja kwa moja, uingie mmoja pasipokuwa na mashaka.
Ndio.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja Yesu Kristo yupo na wanafunzi wake. Baada ya kuwa amewafundisha akawaambia, nendeni, hebu vukeni ng'ambo kule, ng'ambo ya bahari, mimi nitakuja baadaye. Nisikilize kwa makini, nikupe ajabu lingine la Yesu. Alipoambia kwamba wavuke ng'ambo ya bahari, maana aliwaambia wachukue chombo, yeye akabaki pale akaendelea kufundisha watu. Wakashangaa walipofika katikati ya bahari, wanashangaa wanamuona mtu anakuja anatembea kwenye maji, wala hazami kabisa. Baada ya kuwa amemsogelea, wakashangaa ni Yesu anatembea juu ya maji. Wakasema, ni kiumbe gani hiki ambacho mpaka maji yanamtii? Nisikilize, hata babu yako kama una babu yako mchawi aliwahi kutembea juu ya maji bila ungo, mlete hapa. Na kama yupo, ukimleta hapa anaweza katembea juu ya maji bila ungo. Ukimleta hapa naweka maiki chini, sihubiri tena.
Ndio.
Ni Yesu peke yake. Haleluya.
Ndio. Amen.
Acha nikupe ushahidi mwingine ya kwamba huyu Yesu sio kiumbe cha kawaida. Hakuna mtume wala nabii aliyethibitisha ili andiko, aliyethibitisha maneno haya akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa ni kwa njia yangu. Hakuna nabii wala kiongozi wa dini aliyewahi kuthibitisha hayo maneno akasema kuwa mimi ndimi njia, mimi ndimi njia kweli, isipokuwa ni Yesu Kristo aliye hai. Acha nikusanue tena, wakati Yesu Kristo anakaribia kwenda msalabani afe kwa ajili yangu na wewe, akachukua dhambi zangu, akachukua maovu yangu. Acha nikwambie mambo ya ajabu yaliyotokea. Hey! Unataka niseme?
Sema.
Unataka niseme?
Sema.
Unataka niseme?
Sema.
Biblia imesema kwamba siku ile walipomkamata Yesu wakampiga vya kutosha, wakampiga, wakampiga, wakamweka msalabani, wakamsulubisha. Baada ya kuwa amesulubishwa, akatangaza neno la kwanza, akasema imekwisha, akimaanisha kwamba yeyote yule atakayekuja kupitia jina langu, magonjwa yanakwisha, matatizo yanakwisha,